Kauli tatu ambazo mwanaume hutakiwi kuziongea kwa mke wako. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza na kutufollow pia. Unajua mke wako sio malaika na anajua mke wako anakosea tena sana, lakini kama mwanamme katika kumkosoa mke wako kuna kauli ambazo hutakiwi kuziongea kabisa. Zipo nyingi lakini hapa nitakutajia tatu kubwa tu. Ni muhimu kujua kuwa ukishaanza kuziongea hizo kauli basi jua ni suala la muda utampoteza huyo mwanamke kihisia. Itafikia wakati hata ukimgusa atajisikia kama ameguswa na mamba na sio mwanamme. Moja, wewe hufanyi kitu chochote cha maana hapa nyumbani. Kauli hii inadharau juhudi na mchango wa mke wako katika familia. Kila mtu anajitahidi kwa njia yake na ni muhimu kuthamini kazi na juhudi zake. Unaweza kujiona kama wewe unafanya makubwa kwa sababu labda unaleta pesa nyumbani, lakini kama asingewepo usingepata amani wala usingekuwa na nguvu ya kuzitafuta hizo pesa. Kazi za ndani ni nyingi sana, kulea watoto ni changamoto, hiyo ni lazima kutambua juhudi zake. Mbili, mbona hauko kama mama yangu au mama yangu ndio kila kitu kwangu? Kulinganisha mke wako na mama yako kunaweza kumfanya ajisikie hapendwi na hajakubalika. Ni muhimu kuonyesha upendo na kuthamini mke wako kwa kile anachofanya bila kulinganisha na mtu mwingine. Kumbuka kuwa mama yako hawezi kuwa kama mke wako wala mke wako hawezi kuwa kama mama yako. Si watu wa kuwalinganisha, kwani kila mmoja na nafasi yake. Mheshimu mama yako bila kumdhalilisha mke wako, kwani huyo unayemdharau ni mama wa watoto wako. Tatu, kwa nini huwezi kuwa kama mke wa fulani? Kulinganisha mke wako na mwanamke mwingine kunaweza kuharibu sana hisia zake na kujithamini kwake. Ni muhimu kumheshimu na kumpenda mke wako kama alivyo na kuonyesha shukrani kwa juhudi zake. Siku akikwambia kwa nini huwezi kuwa kama mume wa fulani, ndio utachanganyikiwa na kujua madhara ya hayo maneno. Unatakiwa kujua kuwa mke wa fulani anaweza kuwa ni mchapakazi lakini ana mapungufu kibao, ana vitu ambavyo labda vinamchanganya sana mume wake. Kuna uwezekano mkubwa kuwa una amani kwa sababu mke wako yupo hivyo alivyo. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.